Kitabu cha Zekaria. Zekaria sura ya kwanza. Katika mwezi wa 8 kwa mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilikuja kwa Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii likisema, Bwana amekasirikia sana baba zenu. Kwa sababu hii uwaambie, Bwana wa majeshi anasema hivi: Rudieni kwangu, Bwana wa majeshi anasema, na nitarudi kwenu, Bwana wa majeshi anasema. Musiwe kama baba zenu waliolilia manabii wa mbele wakisema, Bwana wa majeshi anasema hivi: Rudieni sasa toka njia zenu mbaya na katika matendo yenu mabaya. Lakini hawakusikia wala hawakunisikiliza, Bwana anasema. Baba zenu wao ni wapi? Na manabii wanaishi milele? Lakini maneno yangu na sheria zangu nilizoagiza watumishi wangu manabii hazikupata baba zenu? Wakageuka na kusema, sawasawa Bwana wa majeshi alivyofikiri kutufanyia, sawasawa na njia zetu na kwa kadiri ya matendo yetu, ndivyo alivyotufanyia. Katika siku ya 24 ya mwezi wa 11 ulio mwezi Sebati, katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana likakuja kwa Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii likisema, Niliona usiku, na tazama, mtu amepanda farasi mwekundu, akasimama katikati ya miti ya vihagilo iliyo chini. Na nyuma yake farasi mwekundu na madoadoa na weupe. Kisha nikasema, Ee Bwana wangu, hawa ni nini? Malaika aliyesemezana nami akaniambia, nitakuonyesha ya kama hawa ni nini. Mtu aliyesimama katikati ya vihagilo akajibu akisema, hawa ni wao ambao Bwana aliwatuma kutembea tembea katika nchi. Wakajibu malaika ya Bwana aliyesimama katikati ya vihagilo wakisema, tumetembea tembea katika nchi na tazama, nchi yote inakaa kimya na kustarehe. Halafu malaika ya Bwana akajibu akisema, Ee Bwana wa majeshi, hata wakati gani hutarehemu Yerusalema na miji ya Yuda, ambayo ulikasirikia miaka hii 70? Bwana akajibu malaika aliyesemezana nami na maneno mazuri, hata maneno ya faraja. Haleluya. Hivi malaika aliyesemezana nami aliniambia, lia ukisema, Bwana wa majeshi anasema hivi: ninaona wivu juu ya Yerusalema na juu ya Sayuni, wivu mkubwa. Na nimekasirikia sana mataifa wanaostarehe, kwa maana nilikasirika kidogo tu, nao walihimiza mateso. Kwa sababu hii Bwana anasema hivi: nimerudi kwa Yerusalema na rehema. Haleluya. Nyumba yangu itajengwa ndani yake, Bwana wa majeshi anasema, na kamba itanyoshwa juu ya Yerusalema. Lia tena ukisema, Bwana wa majeshi anasema hivi: Miji yangu kwa sababu ya baraka itaenezwa, na Bwana atafariji Sayuni tena sasa, na atachagua Yerusalema tena. Haleluya. Nikanyanyua macho yangu nikaona, na tazama, pembe ine. Nikamwambia malaika aliyesemezana nami, hizi ni nini? Akanijibu, hizi ni pembe zilizosambaza Yuda, Israeli na Yerusalema. Bwana akanionyesha wafua chuma wane. Halafu nikasema, hawa wanafika kufanya nini? Akasema, hizi ni pembe zilizosambaza Yuda hata hakuna mtu aliyenyanyua kichwa chake, lakini hawa wamefika kuzifukuza, kuangusha pembe za mataifa yaliyonyanyua pembe yao juu ya nchi ya Yuda kuisambaza. Amen. Zekaria sura ya 2. Nikanyanyua macho yangu nikaona, na tazama, mtu na kamba ya kupima mkononi mwake. Halafu nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, kupima Yerusalema, nione upana wake nini na urefu wake nini. Na tazama, malaika aliyesemezana nami akatoka, malaika mwingine akatoka kukutana naye. Akamwambia, kimbia umwambie kijana huyu ukisema, Yerusalema utakuwa na watu kama vijiji pasipo kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na ng'ombe ndani yake. Kwa maana mimi, Bwana anasema, nitakuwa ukuta wa moto kwake kuzunguka pande zote, na nitakuwa utukufu katikati yake. Haleluya. Haya, haya, kimbieni toka nchi ya kaskazini, Bwana anasema. Kwa maana nimewaeneza ninyi kama pepo ine za mbingu, Bwana anasema. Kimbia ujiokoe, ee Sayuni unayekaa pamoja na binti ya Babeli. Kwa sababu Bwana wa majeshi anasema hivi, nyuma ya utukufu alinituma kwa mataifa ambao waliwateka ninyi. Kwa maana mwenye kuwagusa ninyi anagusa mboni ya jicho lake. Kwa sababu tazama, nitatetemesha mkono wangu juu yao, na watakuwa nyara kwao ambao waliwatumikia, na mtajua ya kama Bwana wa majeshi amenituma. Imba na kufurahi, ee binti ya Sayuni, kwa maana tazama, ninakuja na nitakaa katikati yako, Bwana anasema. Na mataifa mengi wataungana na Bwana siku ile, nao watakuwa watu wangu, nami nitakaa katikati yako, nawe utajua ya kama Bwana wa majeshi alinituma kwako. Na Bwana atariti Yuda kama sehemu yake katika nchi takatifu, naye atachagua Yerusalema tena sasa. Nyamazeni miili yote mbele ya Bwana, kwa maana ameamka katika hekalu lake takatifu. Haleluya. Zekaria sura ya 3. Akanionyesha Yoshua mkubwa wa makuhani akisimama mbele ya malaika ya Bwana, na Shetani akisimama mkono wake wa kuume kuwa adui yake. Bwana akamwambia Shetani, Bwana akuhamakie, e Shetani. Ndiyo, Bwana aliyechagua Yerusalema akuhamakie. Hiki si kinga kilichoondoshwa katika moto? Naye Yoshua alivalishwa na mavazi machafu, akasimama mbele ya malaika.
Akajibu akawaambia waliosimama mbele yake akisema, ondosheni mavazi yake machafu. Akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea mbali uovu wako, nami nitakuvalisha na mavazi ya utajiri. Haleluya. Nikasema, wamwekee kilemba cha kupendeza juu ya kichwa chake. Hivi wakaweka kilemba cha kupendeza juu ya kichwa chake, wakamvalisha na mavazi. Malaika ya Bwana akasimama karibu. Malaika ya Bwana akashuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi anasema hivi, kama ukitembea kwa njia zangu na kama ukichunga agizo langu, halafu utahukumu nyumba yangu vilevile na utachunga viwanja vya hekalu langu, nami nitakupa pahali pa kunikaribia kati yao wanaosimama karibu. Sikia sasa, ee Yoshua mkubwa wa makuhani, wewe na wenzako wanaokaa mbele yako, maana hawa ni watu walio alama. Kwa sababu tazama, nitaleta mtumwa wangu tawi. Kwa maana tazama, jiwe nililoweka mbele ya Yoshua, juu ya jiwe moja ni macho saba. Tazama, nitachora mchoro wake, Bwana wa majeshi anasema, nami nitaondosha uovu wa nchi ile kwa muda wa siku moja. Katika siku ile, Bwana wa majeshi anasema, mtakaribisha kila mtu jirani yake chini ya mzabibu na chini ya mtini. Haleluya. Zekaria sura ya 4. Malaika aliyesemezana nami akarudi, akaniamsha kama mtu anavyoamshwa katika usingizi wake. Akaniambia, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama kinara cha dhahabu tu, na bakuli lake juu yake, na taa zake saba juu yake, na midakale saba kwa taa moja moja zilizo juu yake, na mizeituni miwili kando yake, mmoja kwa upande wa kuume wa bakuli na mmoja kwa upande wake wa kushoto. Nikajibu nikamwambia malaika aliyesemezana nami nikisema, hii ni nini, Bwana wangu? Halafu malaika aliyesemezana nami akajibu akaniambia, hujui hii ni nini? Nikasema, sijui, Bwana wangu. Halafu akajibu akaniambia akisema, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli likisema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, lakini kwa roho yangu, Bwana wa majeshi anasema. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi sawa, naye ataleta nje jiwe la juu kwa kulalamika. Neema, neema kwake. Tena neno la Bwana lilikuja kwangu likisema, mikono ya Zerubabeli imeweka msingi wa nyumba hii, mikono yake itaimaliza vile vile, na utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Kwa maana nani aliyedharau siku ya maneno madogo? Kwa sababu watafurahi na kuona timazi mkono mwa Zerubabeli, hata hizi saba zilizo macho ya Bwana yanapiga mbio huko na huko katika dunia yote. Halafu nikajibu nikamwambia, nini mizeituni hii miwili kwa kuume ya kinara na kwa kushoto yake? Nikajibu mara ya pili nikamwambia, nini matawi haya mawili ya mizeituni yaliyo kando ya midomo miwili ya dhahabu Inayomimia mafuta ya dhahabu toka kwao? Naye akanijibu akasema, hujui nini hii? Nikasema, sijui, bwana wangu. Akasema, hii ni mfano wa wapakaliwa wawili wanaosimama kando ya Bwana wa dunia nzima. Haleluya. Zekaria sura ya 5. Halafu nikanyanyua macho yangu tena, nikaona na tazama gombo likiruka. Akaniambia, unaona nini? Nikajibu, gombo likiruka, urefu wake ni mikono 20 na upana wake ni mikono 10. Halafu akaniambia, hii ni laana inayotoka juu ya uso wa nchi nzima, kwa maana kila mtu anayeiba atafukuzwa toka upande wake huu, na kila mtu anayeapa atafukuzwa toka upande wake ule. Nitaitoa, Bwana wa majeshi anasema, na itaingia nyumbani mwa mwizi na nyumbani mwa mwenye kuapa uongo kwa jina langu. Itakaa katikati ya nyumba yake na itaiteketeza pamoja na mbao zake na mawe yake. Kisha malaika ya Bwana aliyesemezana nami akatoka akaniambia, nyanyua sasa macho yako na tazama ni nini inayotoka. Nikasema, hii ni nini? Akasema, hii ni efa inayotoka. Akasema tena, hii ni mfano wao nchini mote. Na tazama, talanta ya risasi ikanyanyuliwa, na huyu ni mwanamke akikaa katikati ya efa. Akasema, huyu ni uovu. Akamtupa chini katikati ya efa, akatupa uzito wa risasi juu ya kichwa chake. Kisha nikanyanyua macho yangu, nikaona na tazama, wanawake wawili walitoka, upepo ulikuwa ndani ya mabawa yao, nao walikuwa na mabawa ya laklaki. Wakanyanyua efa katikati ya nchi na mbingu. Halafu nikamwambia malaika aliyesemezana nami, hawa wanapeleka efa wapi? Akaniambia, kwa kuijengea nyumba katika nchi ya Sinari, na wakati itakapokwisha kutengenezwa itawekwa kule kwa pahali pake yenyewe. Zekaria sura ya 6. Nikanyanyua tena macho yangu, nikaona na tazama, magari mane yalitoka katikati ya milima miwili, na milima ilikuwa milima ya shaba. Ndani ya gari la kwanza farasi wekundu, na ndani ya gari la pili farasi weusi, na ndani ya gari la tatu farasi weupe. Ndani ya gari la nne farasi ya rangi ya majivu na ya hudhurungi. Halafu nikajibu nikamwambia malaika ambaye alisemezana nami, hawa ni nini, bwana wangu? Malaika akajibu akaniambia, hawa ni pepo ine za mbingu zinazotoka katika kusimama mbele ya Bwana wa nchi yote. Farasi weusi walio ndani yake wanatoka kwa upande wa nchi ya kaskazini, nao weupe wanatoka nyuma yao, nao wa rangi ya majivu wanatoka kwa upande wa nchi ya kusini. Nao wa rangi ya hudhurungi walitoka wakataka kwenda kutembea tembea katika nchi. Akasema, ondokeni mtembee tembee katika nchi. Basi wakatembea tembea katika nchi. Halafu akalia juu yangu akaniambia akisema, tazama, wenye kutoka kwenda upande wa nchi ya kaskazini wametuliza roho yangu katika nchi ya kaskazini. Neno la Bwana likakuja kwangu likisema, Twaa toka katikati yao waliohamishwa hata Waheldai na Watobia na Wayedaya, na kuja siku ile ile uingie nyumbani mwa Yosia mwana wa Zefania, pahali walipofika toka Babeli. Ndiyo, twaa kwao fedha na dhahabu na ufanye taji, uzitie juu ya kichwa cha Yoshua mwana wa Yozadaki mkubwa wa makuhani. Umwambie ukisema, Bwana wa majeshi anasema hivi akisema, tazama mtu jina lake Tawi, naye atapata nguvu toka pahali pake, naye atajenga hekalu la Bwana. Hata yeye atajenga hekalu la Bwana, naye atachukua utukufu na atakaa na kutawala juu ya kiti chake cha ufalme, naye atakuwa kuhani juu ya kiti chake cha ufalme, na shauri la salama litakuwa katikati ya wale wawili. Na taji zitakuwa kwa Helemu na kwa Tobia na kwa Yedaya na kwa Heni mwana wa Zefania, kwa ukumbusho katika hekalu la Bwana. Nao walio mbali watakuja na kujenga hekaluni mwa Bwana, na mtajua ya kama Bwana wa majeshi alinituma kwenu. Nayo yatakuwa kama mutatii kabisa sauti ya Bwana Mungu wenu. Haleluya. Zekaria sura ya 7. Na ilikuwa katika mwaka wa 4 wa Dario mfalme, neno la Bwana likakuja kwa Zekaria kwa siku ya 4 ya mwezi wa 9, ndiyo Kisileu. Basi wao wa Beteli walikuwa wametuma Sarezeri na Regemu Meleki na watu wao kwa kuomba rehema ya Bwana na kusemezana na makuhani wa nyumba ya Bwana wa majeshi na manabii wakisema, nilie kwa mwezi wa 5 nikijitenga mbali kama nilivyofanya miaka hii yote mingi? Pale pale neno la Bwana wa majeshi lilikuja kwangu likisema, uwaambie watu wote wa nchi na makuhani ukisema, wakati mlipofunga chakula na kuomboleza kwa mwezi wa 5 na mwezi wa 7, hata miaka hii 70 mulinifungia mimi chakula hata mimi? Na wakati mnapokula na wakati mnapokunywa, hamukuli kwa ninyi wenyewe na hamukunywi kwa ninyi wenyewe? Haifai ninyi kusikia maneno Bwana aliyolia kwa manabii wa zamani wakati Yerusalema ulipokuwa na watu na kubarikiwa, na watu walipokaa katika miji ikiuzunguka na kwa kusini na kwa nchi ya chini. Na neno la Bwana lilikuja kwa Zekaria likisema, Bwana wa majeshi amesema hivi akisema, hukumuni hukumu ya kweli na onyesheni rehema na huruma kila mtu kwa ndugu yake. Wala msitese mjane, wala yatima, wala mgeni, wala maskini, wala hata mtu mmoja katikati yenu asifikiri mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwenu. Lakini wakakataa kusikia, wakageuza bega, wakafunga masikio yao wasisikie. Ndiyo wakafanyiza mioyo yao kama almasi, wasisikie sheria wala maneno Bwana wa majeshi aliyotuma kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa zamani. Kwa sababu hii ghadhabu kubwa ilikuja toka Bwana wa majeshi. Na ilikuwa wakati alipolia, nao hawakutaka kusikia, hivi wao watalia na mimi sitasikia, Bwana wa majeshi alisema. Lakini nitawasambaza kwa pepo za kuzunguka katikati ya mataifa yote ambao hawawajui. Hivi nchi ilikuwa ukiwa nyuma yao, wala mtu hakupita wala hakurudi.
kwa maana waliharibu nchi ya kupendeza. Zekaria sura ya 8. Na neno la Bwana wa majeshi lilikuja kwangu likisema, Bwana wa majeshi anasema hivi: ninaona wivu kwa Sayuni, wivu mkubwa, na ninaona wivu juu yake na kasirani kubwa. Bwana anasema hivi: nimerudi kwa Sayuni na nitakaa katikati ya Yerusalema, na Yerusalema utaitwa mji wa kweli na mlima wa Bwana wa majeshi, mlima mtakatifu. Bwana wa majeshi anasema hivi: wazee wanaume na wanawake watapanga tena katika njia za Yerusalema, kila mtu na gongo lake mkononi mwake, kwa sababu ya siku zake nyingi. Na njia za mji zitajaa na vijana na wasichana wakicheza katika njia zake. Bwana wa majeshi anasema hivi: kama ni mshangao kwa macho ya baki la watu hawa kwa siku zile, utakuwa mshangao kwa macho yangu vile vile? Bwana wa majeshi anasema. Bwana wa majeshi anasema hivi: tazama, nitaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi, na nitawaleta nao watakaa katikati ya Yerusalema, na watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao kwa kweli na kwa haki. Bwana wa majeshi anasema hivi: mikono yenu iwe nguvu, ninyi mnaosikia kwa siku hizi maneno haya toka kinywa cha manabii waliokuwa kwa siku wakati msingi wa nyumba ya Bwana wa majeshi ulipowekwa, hata hekalu lijengwe. Kwa maana mbele ya siku zile hapana mshahara kwa mtu, wala mshahara kwa nyama, wala salama haikuwa kwa mwenye kutoka au kuingia kwa sababu ya adui. Kwa maana niliweka kila mtu juu ya jirani yake. Lakini sasa sitakuwa kwa baki la watu hawa kama katika siku za zamani, Bwana wa majeshi anasema. Kwani mbegu za salama zitakuwa, mzabibu utazaa tunda lake, na nchi itatoa mazidio yake, na mbingu zitatoa umande wao, nami nitafanyiza baki la watu hawa kurithi vitu hivi vyote. Na itakuwa kama mlivyokuwa laana katikati ya mataifa, e nyumba ya Israeli, vivyo hivyo nitawaokoa ninyi na mtakuwa baraka. Msiogope, lakini mikono yenu iwe na nguvu. Kwa maana Bwana wa majeshi anasema hivi: sawasawa nilivyofikiri kuwafanyia ninyi mabaya wakati baba zenu waliponikasirikisha, Bwana wa majeshi anasema, na sikujuta. Vivyo hivyo nilifikiri tena kwa siku hizi kutendea mema Yerusalema na nyumba ya Yuda. Msiogope. Haya maneno ambayo mtayafanya, semeni kila mtu kweli kwa jirani yake. Hukumuni hukumu ya kweli na ya salama malangoni mwenu. Wala mtu asifikiri mabaya juu ya jirani yake moyoni mwake, wala msipende kiapo cha uongo, kwa sababu haya yote ni maneno ambayo ninayachukia, Bwana anasema. Na neno la Bwana wa majeshi lilikuja kwangu likisema, Bwana wa majeshi anasema hivi: Kufunga chakula kwa mwezi wa 4 na kufunga chakula kwa mwezi wa 5 na kufunga chakula kwa mwezi wa 7 na kufunga chakula kwa mwezi wa 10 kutakuwa furaha na shangwe na karamu za furaha kwa nyumba ya Yuda. Kwa sababu hii pendeni kweli na salama. Bwana wa majeshi anasema hivi: itakuwa tena mataifa na wenyeji wa miji mingi watakuja, na wenyeji wa mji mmoja watakwenda kwa mwingine wakisema, twende kwa haraka kuomba ukubali kwa Bwana na kutafuta Bwana wa majeshi. Mimi nitakwenda vile vile. Ndiyo, watu wengi na mataifa ya nguvu watakuja kutafuta Bwana wa majeshi katika Yerusalema na kuomba rehema ya Bwana. Bwana wa majeshi anasema hivi: itakuwa kwa siku zile watu 10 wa lugha zote za mataifa watakamata upindo wa nguo yake aliye Myuda. Ndiyo, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi, kwa maana tumesikia ya kuwa Mungu ni pamoja nanyi. Haleluya. Zekaria sura ya 9. Mzigo wa neno la Bwana juu ya nchi ya Hadraki na Damasiki utakuwa pahali pake pa kustarehe, kwa maana jicho la mtu na la makabila yote ya Israeli linatazama Bwana. Na Hamati vilevile ulio mpaka wake, Tiro na Sidoni, kwa sababu una akili nyingi. Tiro ukajijengea boma la nguvu, ukakusanya fedha kama mavumbi na dhahabu safi kama matope njiani. Tazama, Bwana atauondolea mali yake na uwezo wake atapiga baharini, utateketezwa kwa moto. Askeloni utaona na utaogopa, Gaza vilevile na utaona uchungu sana, na Ekuroni, kwa maana taraja yake itahayarishwa, na mfalme atapotea katika Gaza, na Askeloni hautakuwa na watu. Na mwana wa haramu atakaa katika Asidodi, nami nitakatilia mbali majivuno ya Wafilistini. Na nitaondosha damu yake toka kinywani mwake na machukizo yake katika meno yake, na yeye vilevile atakuwa baki kwa Mungu wetu, na atakuwa kama mkubwa katikati ya Yuda na Ekuroni kama Myebusi. Na nitapiga kambi kuzunguka nyumba yangu juu ya jeshi, mtu asipite wala kurudi, wala mtesaji hatapita tena katikati yao, kwa maana sasa nimeona kwa macho yangu. Furahi sana, e binti ya Sayuni. Piga kelele, e binti ya Yerusalema. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, mwenye haki na akiwa na wokovu, mwenye unyenyekevu na anapanda kipunda, hata mwana wa punda. Na nitakatilia mbali gari toka Efraimu na farasi toka Yerusalema, na upinde wa vita utakatika, naye atawaambia mataifa salama, na mamlaka yake itakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Hata kwa wewe vilevile, kwa sababu ya damu ya agano lako nimetoa wafungwa wako toka shimo linalokosa maji. Geukeni kwa boma la nguvu, ninyi wafungwa wa tumaini. Hata leo ninashuhudu ya kama nitakurudishia mara mbili. Kwa maana nimejikunjia Yuda, nimejaza upinde wa Efraimu, nami nitaamsha wana wako, e Sayuni, juu ya wana wako, e Yunani, na nitakufanya kama upanga wa mtu wa uwezo. Na Bwana ataonekana juu yao, na mshale wake utatoka kama umeme, na Bwana Mungu atapiga baragumu, naye atakwenda kwa pepo za kuzunguka za kusini.
Na Bwana wa majeshi atawalinda, nao watamezameza kukanyaga mawe ya kombeo, nao watakunywa na kufanya kelele kama kwa mvinyo, na watajaa kama mabakuli, kama pembe za madhabahu. Na Bwana Mungu wao atawaokoa kwa siku ile kama kundi la watu wake. Kwa maana watakuwa kama mawe ya taji yamenyanyuliwa juu ya nchi yake. Kwa maana wema wake ni mkubwa sana na uzuri wake ni mkubwa sana. Nafaka itafanyiza vijana kusitawi na mvinyo mpya wasichana. Haleluya. Zekaria sura ya 10. Ombeni Bwana mvua kwa wakati wa mvua ya nyuma, hata Bwana anayefanya umeme atawapa manyunyu ya mvua kwa kila mtu majani shambani. Kwa maana terafi zimesema maneno bure, na wafumu wameona uongo, na wamepasha ndoto za uongo, wanafariji bure. Kwa sababu hivi wanakwenda njia zao kama kondoo, wanateswa kwa sababu hakuna mchungaji. Kasirani yangu imewaka juu ya wachungaji, na nitaadhibu mbuzi ndume, kwa maana Bwana wa majeshi ameangalia kundi lake, nyumba ya Yuda, naye atawafanya kuwa kama farasi yake mzuri vitani. Kwake litatoka jiwe la pembe, kwake msumari, kwake upinde wa vita, kwake kila mlipizaji pamoja. Nao watakuwa kama watu wa uwezo, wakikanyaga adui zao ndani ya matope ya njia vitani, na watapiga vita, kwa sababu Bwana ni pamoja nao, na wapandaji farasi watafadhaishwa. Na nitatia nguvu nyumba ya Yuda, na nitaokoa nyumba ya Yosefu, na nitawarudisha, kwa maana ninawahurumia. Nao watakuwa kama nisivyowatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia. Nao wa Efraimu watakuwa kama mtu wa uwezo, na moyo wao utafurahi kama kwa mvinyo. Ndiyo, wana wao wataona na kufurahi, moyo wao utafurahi ndani ya Bwana. Nitawapigia kelele na kuwakusanya, kwa sababu nimewakomboa, nao watazidi sawasawa walivyozidi. Amina. Haleluya. Na nitawapanda katikati ya mataifa, nao watanikumbuka katika nchi mbali, nao watakaa na wana wao na watarudi. Nitawarudisha vilevile toka nchi ya Misri na kuwakusanya toka Asuria. Nitawaleta katikati ya nchi ya Gileadi na Lebanoni, wala pahali hapatakuwa kwao. Naye atapita katika bahari ya mateso na kupiga mawimbi baharini, na vilindi vyote vya Nili vitakauka, na majivuno ya Asuria yatashushwa, na fimbo ya ufalme itaondokea Misri. Nami nitawapatisha nguvu katika Bwana, na kwa jina lake watatembea tembea, Bwana anasema. Zekaria sura ya 11. Fungua milango yako, ee Lebanoni, moto uteketeze mierezi yako. Lia, ee mberoshi, kwa maana mwerezi umeanguka, kwa maana wenye heshima wameharibika. Lieni, ee ninyi mialo ya Basani, kwa maana mwito wa nguvu umeangushwa. Sauti ya kulia ya wachungaji, kwa maana utukufu wao umeharibika. Sauti ya ngurumo ya wanasimba, kwa maana majivuno ya Yorodani yameharibika. Bwana Mungu wangu alisema hivi: kulisheni kundi la machinjo, ambao wenye kuwanunua wanawachinja, na wakifanya hivi hawajioni kuwa na kosa. Na wenye kuwauza wanasema, Bwana abarikiwe, kwa maana mimi ni tajiri, wala wachungaji wao wenyewe hawawahurumii. Kwa maana sitahurumia tena wenyeji wa nchi, Bwana anasema, lakini tazama, nitatia watu kila mtu kwa mkono wa jirani yake na kwa mkono wa mfalme wake, na watapiga nchi, wala sitawaokoa toka mkononi mwao. Basi nilikulisha kundi la machinjo, hata masikini zaidi ya kundi. Nikajitwalia magongo mawili. Gongo moja nikaita Uzuri, gongo la pili nikaita Mafungo, nikakulisha kundi. Nikakatilia mbali wachungaji watatu katika mwezi mmoja, kwa sababu roho yangu imechoka nao, roho yao ikanichukia mimi vile vile. Halafu nikasema, sitawakulisha ninyi, yeye anayekufa afe, na yeye atakayekatiliwa mbali akatiliwe mbali, nao wanaobaki wale kila mmoja nyama ya mwenzake. Nikachukua gongo langu Uzuri, nikalikata vipande viwili, nipate kuvunja agano ambalo nililifanya na mataifa yote. Likavunjwa siku ile, na hivi masikini za kundi ambao walinisikia walijua ya kama lilikuwa neno la Bwana. Nikawaambia, kama mukipendezwa, munipe mshahara wangu, sivyo acheni. Basi walipima vipande vya fedha 30 kwa mshahara wangu. Bwana akaniambia, uvitupe kwa mfinyanzi, bei nzuri niliyohesabiwa nao. Nikachukua vipande 30 vya fedha, nikatupia mfinyanzi ndani ya nyumba ya Bwana. Kisha nikakata gongo langu la pili vipande viwili, hata mafungo, nipate kuvunja undugu katikati ya Yuda na Israeli. Bwana akaniambia, ujitwalie tena vyombo vya mchungaji mpumbavu. Kwa maana tazama, nitasimamisha mchungaji katika nchi asiyeangalia wale waliokatiliwa mbali, wala asiyetafuta wale waliosambazwa, wala kuponyesha aliyevunjika, wala hata kulisha mwenye afya nzuri, lakini atakula nyama ya wenye mafuta mengi, na atapasua kwato zao vipande vipande. Ole wa mchungaji bure anayeacha kundi. Upanga utakuwa juu ya mkono wake na juu ya jicho lake la kuume. Mkono wake utakauka kabisa na jicho lake la kuume litakuwa giza kabisa. Zekaria sura 12. Mzigo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Bwana anasema hivi, anayetanda mbingu na kuweka msingi wa nchi na kuumba roho ya mtu ndani yake. Tazameni, nitafanya Yerusalema kuwa kikombe cha kulewalewa kwa mataifa yote wanaozunguka, na juu ya Yuda vilevile kitakuwa ndani ya vita juu ya Yerusalema. Na itakuwa kwa siku ile nitafanya Yerusalema kuwa jiwe zito kwa mataifa yote. Wao wote ambao wanajisumbusha nao wataumizwa sana, na mataifa yote ya dunia yatakusanyika juu yake. Katika siku ile, Bwana anasema, nitapiga kila farasi kwa kushangaa na mpandaji wake na wazimu. Na nitafungua macho yangu juu ya nyumba ya Yuda, na nitapiga kila farasi ya mataifa kwa upofu. Na wakubwa wa Yuda watasema moyoni mwao, Wenyeji wa Yerusalema ni nguvu yangu ndani ya Bwana wa majeshi, Mungu wao. Kwa siku ile nitafanya wakubwa wa Yuda kama chungu cha moto kati ya kuni, na kama mwenge wa moto katikati ya miganda, na watateketeza mataifa yote pande zote, kwa kuume na kwa kushoto, na Yerusalema utakaa tena pahali pake wenyewe hata kwa Yerusalema. Bwana vilevile ataponyesha hema za Yuda kwanza, utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalema usiongezwe juu ya Yuda. Katika siku ile Bwana atalinda wenyeji wa Yerusalema, naye aliye dhaifu kati yao atakuwa kama Daudi kwa siku ile, na nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika ya Bwana mbele yao. Na itakuwa siku ile nitatafuta kuharibu mataifa yote wanaopanda juu ya Yerusalema. Nami nitamwanga juu ya nyumba ya Daudi na juu ya wenyeji wa Yerusalema roho ya neema na ya maombi, nao watamtazama ambaye walimchoma, na watamwombolezea kama mtu anavyoombolezea mwana wake mzaliwa pekee, na wataona uchungu juu yake kama mtu anavyoona uchungu kwa mwana wake mzaliwa pekee. Kwa siku ile yatakuwa maombolezo makubwa katika Yerusalema, sawasawa maombolezo ya Hadadi Rimoni bondeni mwa Megido. Na nchi itaomboleza jamaa kwa jamaa mbalimbali, jamaa ya nyumba ya Daudi mbali na wanawake wao mbali, jamaa na nyumba ya Nathana mbali na wanawake wao mbali, jamaa ya nyumba ya Lawi mbali na wanawake wao mbali, jamaa ya Simei mbali na wanawake wao mbali, jamaa zote zinazobaki, kila jamaa mbali na wanawake wao mbali. Zekaria sura 13. Kwa siku ile chemchemi itafunguliwa kwa nyumba ya Daudi na kwa wenyeji wa Yerusalema kwa dhambi na kwa uchafu. Na itakuwa siku ile, Bwana wa majeshi anasema, nitakatilia mbali majina ya sanamu toka nchini, wala hazitakumbukwa tena, na nitafukuza vilevile manabii na roho mchafu toka nchini. Na itakuwa wakati mtu fulani atakapotabiri, baba yake na mama yake ambao walimzaa watamwambia, hutaishi, kwa maana unasema uongo kwa jina la Bwana. Na baba yake na mama yake ambao walimzaa watamtoboa wakati anapotabiri. Na itakuwa siku ile manabii watahayarishwa, kila mtu kwa sababu ya maono yake wakati anapotabiri, wala hawatavaa tandiko la nyole kwa kudanganya. Lakini atasema, mimi si nabii, mlimaji udongo mimi, kwa maana nimekuwa mtumwa toka ujana wangu. Na mmoja atamwambia, vidonda hivi nini katika mikono yako? Naye atajibu, vidonda vile nilivyotiwa katika nyumba ya rafiki yangu. Amka, e upanga, juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu. Bwana wa majeshi anasema, piga mchungaji na kondoo watasambazwa, na nitatia mkono wangu juu ya wadogo. Na itakuwa katika nchi yote, Bwana anasema, vipande vyake viwili vitakatiliwa mbali na vitakufa, lakini cha tatu kitaachwa ndani yake. Na nitaleta kipande cha tatu katika moto, na nitawasafisha kama fedha inavyosafishwa, na nitawajaribu kama dhahabu inavyojaribiwa. Wataita jina langu, nami nitawasikia. Nitasema, Ni watu wangu, nao watasema, Bwana ni Mungu wangu. Zekaria sura 14. Tazama, siku ya Bwana inakuja, wakati nyara zako zitakapogawiwa katikati yako. Kwa maana nitakusanya mataifa yote juu ya Yerusalema kwa vita, na muji utakamatwa, na nyumba zitatekwa, na wanawake watachukuliwa kwa nguvu, na nusu ya muji itakwenda kwa kufungwa, na baki la watu halitakatiliwa mbali na mji. Halafu Bwana atatoka na atapigana na mataifa yale sawasawa alivyopigana kwa siku ya vita. Na miguu yake itasimama siku ile juu ya mlima wa Zeituni ulio mbele ya Yerusalema kwa mashariki, na mlima wa Zeituni utapasuka katikati yake kwa upande wa mashariki na kwa upande wa magharibi, na litakuwa bonde kubwa sana. Na nusu ya mlima itaondoka kwa kaskazini na nusu yake kwa kusini. Na mutakimbia kwa njia ya bonde la milima yangu, kwani bonde la milima litafika hata Azeli. Ndiyo, mutakimbia sawasawa mulivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi katika siku za Uzia mfalme wa Yuda, na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye. Na itakuwa siku ile nuru haitakuwa na kung'aa wala na giza, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana kwa Bwana, si mchana wala usiku, lakini itakuwa wakati wa magharibi nuru itakuwa. Na itakuwa siku ile maji ya uzima yatatoka Yerusalema, nusu yao kwa bahari ya mashariki na nusu yao kwa bahari ya magharibi. Itakuwa kwa wakati wa kipwa na kwa wakati wa baridi. Na Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku ile Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Nchi yote itageuzwa kama Araba, toka Geba hata Rimoni kwa kusini wa Yerusalema, nayo itanyanyuliwa na itakaa kwa pahali pake, toka lango la Benyamina hata pahali pa lango la kwanza, hata kwa lango la pembeni, na toka mnara wa Hananeli hata mashinikizo ya mfalme. Na watu watakaa ndani yake, wala laana haitakuwa tena, lakini Yerusalema utakaa salama. Na hii ni tauni Bwana atakayopiga nayo mataifa yote waliopiga vita juu ya Yerusalema. Nyama ya mwili wao itaharibika wangali wanasimama juu ya miguu yao, na macho yao yataharibika ndani ya vitundu vyao, na ulimi wao utaharibika kinywani mwao. Na itakuwa siku ile makelele makubwa toka Bwana yatakuwa katikati yao, nao watakamata kila mtu mkono wa jirani yake, na mkono wake utanyanyuliwa juu ya mkono wa jirani yake.
Na Yuda vilevile atapigana na Yerusalema.
Na utajiri wa mataifa yote wanaozunguka utakutanishwa, dhahabu na fedha na mavazi mengi sana. Hivi vilevile litakuwa pigo la farasi na la nyumbu na la ngamia na la punda na la nyama zote watakaokuwa katika kambi zile zote kama pigo hili. Na itakuwa kila mtu anayebaki wa mataifa yote waliokuja juu ya Yerusalema atapanda mwaka kwa mwaka kuabudu Mfalme Bwana wa majeshi na kushika siku kubwa ya vibanda. Na itakuwa mtu yeyote wa jamaa zote za dunia asiyepanda kwa Yerusalema kuabudu Mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitakuwa kwao. Na kama jamaa ya Misri hawapandi na hawakuji, pia haitakuwa juu yao, litakuwa pigo, Bwana atakalopiga nalo mataifa wasiopanda kushika siku kubwa ya vibanda. Hii itakuwa adhabu ya Misri na adhabu ya mataifa yote wasiopanda kushika siku kubwa ya vibanda. Siku ile kutakuwa juu ya kengele za farasi takatifu kwa Bwana, na vyombo nyumbani mwa Bwana vitakuwa kama mabakuli mbele ya madhabahu. Ndiyo, kila chombo katika Yerusalema na katika Yuda kitakuwa kitakatifu kwa Bwana wa majeshi. Nao wote wanaotoa dhabihu watakuja na kuvitwaa na kutokosa nyama ndani yao, wala siku ile Mkanana hatakuwa tena ndani ya nyumba ya Bwana wa majeshi. Haleluya. Amina. Amina.